Utatuzi kabisa unaohitaji sasa. Kwanza kwa sababu sisi ukisema wanataka kuharibu amani, amani si hatuna. Kwanza tunataka hao waliokaa kwenye viti vya damu kama hao akina Mwigulu wao, hao watoke, waachie hivyo viti vya damu. Wamekaa kwenye hivyo viti kwa kumwaga damu za ndugu zetu. Hata akisema sijui tume, sijui tume ya uchunguzi, sijui tume, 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 hakuna inachochunguza. Hii Tanzania anayemiliki risasi ni nani? Anayemiliki silaha ni nani? Nani angeweza kuwa na silaha na risasi zote zile kama sio ninyi wenyewe na majeshi yenu? Nyie ndio wauaji wenyewe, tokeni kwenye hizo nafasi. Amani pekee tunaweza kuwa nayo Watanzania ni watu mliokaa kwenye viti vya damu, kama huyo unayesema Waziri Mkuu Mwigulu huyo na wengine waliokaa kwenye viti vya damu kama hao, kuanzia rais, si wabunge wote watoke kwenye hizo nafasi, ndio tunaweza kuwa na amani, kwa sababu muuaji akishaua ndugu zako, ameteka ndugu zako, hakuna jambo jema atakuja kufanyia. Au mnawapamba na kufanya kana kwamba sio kuna vitu mnashtaki eti wameshughulikia. Watashughulikia nini hao? Wameshakunywa damu za ndugu zetu, wamekunywa damu hao. Uwe mkuu wa mkoa, sio mkuu wa mkoa, unaenda mbele ya waziri mkuu unaanza eti kusema kuna watu wanataka kutuondolea amani. Tuna amani gani?
Imetokea taarifa ya baadhi ya watu kuiba nyeti za watu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hili jambo achia SACP Muliro aweze kulishughulikia na ikiwezekana kuonya hizi taharuki. Zubaa kuangalia kwamba kilichopo ndio hicho wanachokizungumzia. Very likely kuna agenda fiche ambayo imepanga kuharibu pia amani ambayo tunayo katika taifa letu. Amani ambayo tunayo katika taifa letu. Amani ambayo tunayo katika taifa letu.
Shalom. Ni ongelee kidogo. RC Chalamila ameongea kwa sehemu kuongelea mambo sio ya watu wanaopoteza nyeti na kudai kwamba hao ni miongoni mwa watu wanaoweza wakawa na vuruga amani ya nchi tulionayo. Kwanza nikujulishe, hatuna amani yoyote. Hatuna amani yoyote, na kwa sehemu kubwa watu ambao mmechangia kuiharibu hata amani kidogo tuliyokuwa nayo, kwa sababu kimsingi hatukuwa na amani hata kabla ya Oktoba 29. Ndugu zetu walitekwa, ndugu zetu waliuawa, kwa hiyo hatukuwa na amani. Lakini Oktoba 29 kuna ndugu zetu wengi wameuawa kikatili. Hata mpango huu wa hawa wanao jinadi wamepoteza nyeti, mpango huu pia inawezekana kwa sehemu kubwa waliohusuka ni hawa hao, kwa sababu ni hawa hao ambao wameua ndugu zetu, wamebagaza na kubananga rasilimali zetu. Kuna mambo mengi wameyafanya, lakini baada ya hapo wanatengeneza mazingira ya kujaribu kuonyesha kana kwamba kuna vitu ambavyo haviko sawa kwenye jamii. Watu wanatakiwa wahamishe mitazamo na uelekeo wao kuvielekea hivyo. Naongea nini? Kwanza ukisema wanaofanya hivyo wanaharibu amani ya nchi, hoja inakuwa lini tulikuwa na hiyo amani? Unakuwaje na amani ndugu yako ameuawa, ndugu yako ametekwa? Tukirudi hizo hoja hapo ni kama unaongea mbele ya waziri mkuu. Huyo waziri mkuu amekaa kwenye hicho kiti kwa damu za Watanzania kumwagwa. Unafikiri hizo hoja zako zitabadili nini? Kwa sababu mimi ninachokiona hapo unachokifanya ni kama tu comedy. Mwenye akili timamu kabisa anaona haiwezekani mtu umguse mtu begani nyeti zipotee, mwenye akili timamu. Lakini ukiona kama wewe ni kiongozi, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, mtu ambaye kama ni mkoa wa Dar es Salaam wewe ndio mwakilishi wa rais, unaongea kuvipromoti vitu visivyo na mantiki ili jamii kubwa ya watu iamini kama vina ukweli. Sisi tunachojadili hapa, tunajadili amani, yani tuache na sijui watu hawa wanaozusha hayo wana mpango wa kutondolea amani. Yani mtu anatengeneza tatizo, anazunguka nyuma ya tatizo, anafanya kana kwamba analitatua tatizo ili watu wamuone mwema. Kwa sababu mwisho yote Ukianza kusema kwamba mmemwagiza Muliro ashughulikie wanaozusha nyeti, tutaanza kujiuliza katika wale waliozusha kwamba wamepotelewa nyeti, wangapi mmewakamata? Mmewafungulia kesi gani? Kama mjawakamata na kuwafungulia kesi, maana yake tutaanza kuhisi wale watu sio waliozusha fulani ameniibia nyeti, na watu mnaona wanapigwa. Yaani mtu anazusha uongo, anapelekea mtu anapigwa, anauawa. Halafu ninyi mnatoka na agizo, tumemwagiza Afande Muliro ashughulikie. Akishashughulikia yule aliyeuawa, wale waliozusha zile habari wamechukuliwa hatua gani? Mwisho yote tunaanza kuona ni kitu ambacho kuna kikundi cha watu kinatengeneza watu, zusheni jambo hili ili Watanzania watoke kwenye kujadili mambo ya maana, watoke kwenye kujadili sio ripoti za CAG. Zusheni jambo hili. Lile jambo linazushwa, kuna watu wanapigwa mitaani kwa mambo ya kuzusha tu, halafu we mwenyewe unazunguka nyuma, au mtu yule unazunguka nyuma anasema jamani, kuna jambo hili limejitokeza, tunalitatua. Utatuzi kabisa unaohitaji sasa, kwanza kwa sababu sisi ukisema wanataka kuharibu amani, amani si hatuna. Kwanza tunataka hao waliokaa kwenye viti vya damu kama hao akina Mwigulu wao, hao watoke, waachie hivyo viti vya damu. Wamekaa kwenye hivyo viti kwa kumwaga damu za ndugu zetu. Hata akiseme sijui tume, sijui tume ya uchunguzi, sijui tume, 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 hakuna inachochunguza. Hii Tanzania anayemiliki risasi ni nani? Anayemiliki silaha ni nani? Nani angeweza kuwa na silaha na risasi zote zile kama sio ninyi wenyewe na majeshi yenu? Nyie ndo wauaji wenyewe, tokeni kwenye hizo nafasi. Amani pekee tunaweza kuwa nayo Watanzania ni watu mliokaa kwenye viti vya damu, kama huyo unayesema waziri mkuu Mwigulu huyo huyo, na wengine waliokaa kwenye viti vya damu kama hao, kuanzia rais, si wabunge wote watoke kwenye hizo nafasi, ndio tuweze kuwa na amani, kwa sababu muuaji akishaua ndugu zako, ameteka ndugu zako, hakuna jambo jema atakuja kufanyia. Au mnawapamba na kufanya kana kwamba sijui kuna vitu mnashtaki eti wameshughulikia. Watashughulikia nini hao? Wameshakunywa damu za ndugu zetu, wamekunywa damu hao. Uwe mkuu wa mkoa, sio sasa mkuu wa mkoa unaenda mbele ya waziri mkuu unaanza eti kusema kuna watu wanataka kutuondolea amani. Tuna amani gani? Tuna amani gani? Nabii Yeremia hapa anasema amani, amani, wala hapana amani. Hapana amani, hatuna amani sisi. Ndugu zetu mmewaua, ndugu zetu mmewateka, mmeloa damu. Hatuna amani sisi. Wanataka kutuondolea. No, tuna amani gani sisi? Si hatuna amani bwana. Hiyo kauli hiyo CHALAMILA itengue hiyo kauli, si hatuna amani. Amani yetu ni hao waliokaa kwenye viti vya damu, au watoke, kuanzia rais, waziri mkuu, sio makamu wa rais, nani watoke, mawaziri nini, wabunge wote, mawaziri wote, wabunge wote waachie hivyo viti vya damu, ndio amani yetu. Sio hivi hivi tulivyo, hatuna amani. Sio mwanze kuzusha vya nyeti nyeti, sio zimpotea nyeti. Kila mwenye akili timamu anajua ni uzushi. Hatuna amani sisi bwana. Sio amani si bwana, hatuna. Kwa kitabu cha Nabii Yeremia hapa sura ya 6 mstari wa 13. Maana tangu aliye mdogo hata aliye mkubwa miongoni mwao kila mmoja ni mtamanifu, na tangu nabii hata kuhani kila mmoja hutenda mambo ya udanganyifu. Wameiponya jeraha ya watu wangu kwa juu juu tu, wakisema amani amani, wala hapana amani. Katika Yeremia 5 mstari wa 30 maandiko yanasema, jambo la ajabu la kuchukiza limetokea katika nchi hii. Manabii wanatabiri uongo na makuhani wanatawala kwa msaada wa hao, na watu wangu wanapenda mambo yawe hivyo. Nanyi mtafanya nini mwisho wake? Nachojaribu kuongea hapa, RC CHALAMILA, usijaribu kulikuza jambo la nyeti kuonekana kubwa. Hapana. Kwanza hiyo amani unayosema sui wanajaribu kuvuruga amani tulionayo, hatuna hiyo amani. Amani ili tuwe nayo kwanza, hao waliomwaga damu za ndugu zetu watoke kwenye hivyo viti. Hiyo ndo amani. Hiyo ndo amani, watoke kwenye hivyo viti, tuanze kujadili aliyemwaga damu ya mwanadamu, damu yako hiyo itamwagwa na mwanadamu. Mwanzo 9 mstari wa 6, tuanze kujadili hayo. Ndo amani. Sio najadili amani wakati ndugu zetu wameuawa Na hakuna chochote kinachoendelea. Hiyo sio amani, mimi nakataa. Sauti ya mtoto wa mtu aliaye kutoka mafichoni, na mwenyewe nalia kutoka mahabusu, nikisema, tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Bwana mhukumu wake yu karibu kuja kumlipa kila mtu sawa na tabu na maisha yake. Hii ndio maana ya lile neno Maranatha. Amen.